Nafikiri kila mfanyabiashara anatakiwa akijue hichi tutakachojifunza siku ya leo. Supply chain management. Huu ni mlolongo wa shughuli zinazofanyika kuanzia kwenye utengenezaji wa bidhaa mpaka bidhaa inapomfikia mteja. Vitu na hatua zinazofanyika kwenye supply chain management. Kitu cha kwanza ni planning, kuweka mipango. Hapa unaweka malengo na jinsi gani ya kufikia hayo malengo uliyoweka kwenye supply chain. Hapa tunaangalia ni bidhaa kiasi gani zinahitajika, ni jinsi gani zitatengenezwa, ni jinsi gani zitatunzwa na kusafirishwa, na jinsi gani utapata material za kutengenezea bidhaa hizo. Kitu cha pili ni sourcing. Utapataje mahitaji yanayohitajika kutengeneza bidhaa hiyo? Hapa kuna kutambua suppliers, kuwachagua na kuwasimamia ili waweze kukupa vifaa vinavyohitajika kutengeneza product yako. Hatua ya tatu ni procurement, ambayo ni manunuzi ya mahitaji kutoka kwa suppliers. Hapa kuna vitu kama vile kuweka oda, kuchunguza ufanisi wa supplier na malipo baada ya kupata mahitaji. Hatua ya nne ni utengenezaji. Hapa kuna utengenezaji, kuweka quality, ni idadi gani inatakiwa ili kuweza kufikia mahitaji ya wateja. Hatua inayofuata ni utunzaji. Hapa ni kujua sehemu gani bidhaa inatakiwa kutunzwa, pia isizidi mahitaji au isipungue kwenye mahitaji ya wateja. Hatua inayofuata ni usafirishaji. Hii inahusisha kusafirisha sehemu ambapo bidhaa zitatunzwa zikifika na jinsi gani zitasambazwa kwa wateja ambao wameweka oda. Hatua inayofuata ni demand planning and forecasting. Hii inahusisha kuangalia data na vitu vinavyo trend au wateja wanahitaji kiasi gani kwa muda huo ili zizalishwe bidhaa zinazoendana na uhitaji. Hatua ya mwisho ni chain supply visibility and collaboration. Hii inahusisha kuonekana kwa kila hatua na kila anayehusika katika supply chain. Baada ya hapo nikaona nipate break kidogo. Leo redio yangu ilikuwa imeharibika, so nikatengeneza beat. Kichwa kikarefresh, nikaendelea na kazi. Umuhimu wa supply chain management kwenye biashara. Inahakikisha mteja ameridhika kwa kufanyiwa kila kitu kwa wakati. Inapunguza gharama zote kuanzia kwenye utengenezaji, usafirishaji mpaka usambazaji. Inahakikisha mteja anapokea bidhaa ndani ya muda. Inahakikisha quality ya bidhaa inaongezeka. Inachunguza riski ambazo zinaweza zikatokea na zikaharibu supply chain.